Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Juma Homera amewataka maofisa habari, mawasiliano na uhusiano wa serikali wanaohudhuria mkutano mkuu wa chama cha maofisa hao TAGCO kuhakikisha wanadai risiti kwenye kila huduma wanayopata. Homera ametoa kauli hiyo wakati wa ufunguzi wa mkutano mkuu wa chama hicho unaotarajiwa kufanyika kwa siku 5 mfululizo mkoani humo, akidai kuwa wasipodai risiti watasababisha serikali kukosa mapato. Amezitaja baadhi ya huduma hizo ambazo maofisa hao wanatakiwa wakipata huduma wadai risiti kuwa ni pamoja na malazi, chakula, huduma za usafiri pamoja na huduma zingine muhimu.
Nimefurahi sana na katibu mkuu wizara yetu ya Ofisi ya Rais TAMISEMI yuko hapa, Profesa Riziki Shemdoe, na bahati nzuri nafahamu ni mchapakazi kweli kweli. Mimi alikuwa rasi wangu tulipokuwa mkoani Ruvuma, mimi nilikuwa mkuu wa wilaya ya Tunduru, yeye alikuwa kama katibu tawala wa mkoa wa Ruvuma. Ni mchapakazi. Naamini sasa ni wakati umefika wa kuwasisitiza wakurugenzi wa halmashauri zetu waweze kutenga bajeti ya kutosha kwa ajili ya maafisa habari wetu wa halmashauri, kwa ajili ya vifaa kwa maana ya kamera na kwa ajili ya mafunzo. Tunakuta kuna baadhi ya maafisa habari hata ile hali ya kukata picha clips na kuzitengeneza imekuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu hawajajengewa uwezo wa kutosha. Kwa hiyo bajeti ipo iwe namna mbili, ya vifaa na mafunzo ya mara kwa mara. Kwa kuimarisha maafisa habari wetu, tutaweza kutekeleza miradi yetu kwa ufanisi, kwa sababu tutakuwa tuna uwezo wa kuibua changamoto zilizoko kwenye hiyo miradi na itafanywa kazi, na serikali ya awamu ya sita itaendelea kung'ara kung'ara zaidi. Lakini jambo la mwisho, niwaombe maafisa habari wetu wao wabunifu. Kwa kuwa kuna changamoto ya vifaa, basi unakuwa huendi kabisa site. Nenda site, ufanye kazi, uweze kutangaza miradi ambayo inatekelezwa kwenye halmashauri yako. Halikadhalika hata kwenye wizara, kwenye taasisi za umma, ni vyema tukatangaza miradi inayotekelezwa na serikali yetu. Jambo la mwisho ni waombe, hapa tuko karibu 300 na kila mmoja wenu ambaye amelala katika jiji hili la Mbeya, jiji makini kabisa, nadhani mmeliona na lina raha ya aina yake, kwa sababu una uwezo wa kujifunika blanketi. Lakini maeneo mengine huwezi hata kujifunika blanketi, una hali tete zaidi. Lakini jambo lingine pia unalala vizuri, na namaanisha unalala vizuri kweli kweli. Kwa hiyo kila mmoja adai risiti alipolala. Usikubali kuondoka bila kudai risiti kwenye chakula, kwenye malazi, hata ukienda saluni ukifanyiwa scrub, ukafanyiwa massage, ukanyolewa, ukatengenezewa nywele zako, dai risiti ili tuweze kuijenga Mbeya yetu. Na sisi tunashukuru sana wizara kwa kutuletea shughuli hii hapa, na tungeomba hata mwakani pia muilete hapa hapa ili mimi nijiandae vizuri nipate raha zaidi.